E bana, watu nasema kwamba siku tuliyoingojea ndo imewadia. Sasa ni siku ambayo Zuchu anatoa shukurani kwa mashabiki wote ambao wamempokea vizuri kufikia au kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na najua kwamba Zuchu ni mwanadada pekee ambaye amesainiwa katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa katika kusema shukrani kwa baadhi ya watu ambao wamemsupport kwenye hii shughuli, na naona kwamba amekuwa msanii pendwa kabisa mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Pombe Magufuli anampongeza sana kwa muziki wake na anapenda sana muziki wake. Lakini pia tunaona kwamba Mheshimiwa wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete rais, na pia anampenda sana Zuchu mpaka show ambayo alifanya pale Dodoma akashindwa kuzuia hisia zake mpaka akaenda stejini na kumkumbatia huyu mtoto Malkia ambaye ni mtoto wa halali kabisa wa Malkia Mipasho Afrika Mashariki na Kati, namzungumzia Khadija Kopa. Sasa katika kuadhimisha hii siku na kusema shukrani kwa mashabiki, kuna baadhi ya watu ambao wapo siku ya leo, usiku huu wa leo. Kuna Mama Dangote ambao hii shughuli inafanyika pale Mlimani City, kuna Mama Dangote yupo pale, lakini bila kusahau pia kuna Kusaga, umeona bana, lakini bila kusahau kuna Uncle Shamte au mume wa Mama Dangote, ni baba yake Diamond Platnumz kufikia huyu. Kuna Navy Kenzo wapo pale pamoja siku ya leo, lakini pia bila kumsahau Gardner ambaye alikuwa ni mme wa zamani wa Red JD, lakini bila kusahau pale tunaona kuna Malkia Karen yupo pale ambaye ni mtoto pia wa Red JD, sawa. Lakini pia kuna mtu kama Mwasiti, mwanadada fulani ambaye ana masauti vizuri sana, Shamsa Ford yupo pale, bila kumsahau Esma Platnumz au wengine wanamuita Yuda huyu, lakini bila kusahau Shishi Bebe yupo pale siku ya leo. Lakini kuna baadhi ya watu kama Kigwangalla Hamisi, huyu ni waziri wa utalii na maliasili Tanzania. Lakini bila kusahau kuna baadhi ya watu ambao hatukuacha nyuma kidogo, watu ambao Bongo Movie, bila kumsahau Jacobo Steven maarufu kama JB yupo siku ya leo, bila kumsahau nguli wa filamu ya Bongo Movie, tunamzungumzia Ray the Great. Huyu bana ni alikuwa rafiki kipenzi sana wa marehemu Steven Kanumba na ameiti sana sana. Lakini bila kusahau Lizer Classic ambaye ametengeneza EP nzima ya mwanadada Zuchu na alikuwa ametengeneza katika kipindi kigumu sana upande wake, make alikuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini Mrisho Mpoto au Mzee Pekupeku naye yupo, bila kumsahau City Fela, huyu Sweet Fela yupo pia, huyu ni mke wa Mkubwa Fella, siku ya leo yupo bila kumsahau. Lakini pia kuna Weru Sengo, hao ni watu baadhi ambao wamealikwa siku ya leo. Kuna Baturi yupo ndani ya nyumba, bila kumsahau mwanadada Hamisa Mobetto naye yupo. Lakini pia Aunty Ezekiel, Mama Kuki, Wema Sepetu African au tunamuita kwamba Tanzanian Sweetheart, bila kumsahau Jacqueline Wolper yupo siku leo, na watu kibao ikiwemo WCB Wasafi nao wapo siku leo. Lakini pia watu wajiuliza Konde Boy mjeshi vipi atakuwepo? Na huyu ninajua kwamba ni mzee wa masurprise, unajua eh? Unajua kwamba ule siku ya msiba wa mke wa Babu Tale alihudhuria, ni mzee wa masurprise. Sasa siku leo watu wanajitahidi kumwona Konde Boy mjeshi ataingilia mlango upi au ataingia kwa gia gani siku ya leo, umeona bana. Na leo Konde Boy bana atafika, na tunafahamu kwamba huyu ni mzee wa masurprise na inawezekana akawepo siku ya leo Konde Boy mjeshi. Sasa jiulize, ataingia mlango gani, wa kushoto au kulia? So ndo hivyo.